Asifiwe. Namshukuru Mungu sana. Amekuwa ni kaka yangu, amekuwa ni ndugu yangu. BMC imekuwa ni ndugu zangu. Kwa leo ninaposimama hapa, nasimama namshukuru Mungu, namuinua Mungu kwa kunipa nafasi. Lakini pia nasimama nikiwa na hisia zilizochanganyika. Kwa hiyo twende kwenye neno la Mungu, tujifunze neno la Mungu, alafu tutaona Bwana anafanya nini. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Ezekiel Benjamin kwa wasionijua. Ni mtoto wa hapa BMC pia. Bwana asifiwe. Nilipokuwa na tafakari, pastor aliniambia weeks kama mbili hivi kwamba utasimama. Sikuwa nimepata nitazungumza nini mpaka juzi. Na nafahamu hiki kitu ambacho nitaenda kukisema hapa tumejifunza pia katikati ya wiki hii. Lakini kumekuja msukumo. Na unajua ukiambiwa utasimama unaanza kujiandaa. Lakini umekuja msukumo tena wa kuzungumza kitu hiki. Najua ni mwezi wetu wa mwanzo mpya na Mungu anakwenda kufanya jambo jipya. Biblia inasema, je, hamkulijua yeye aliyefanya maji jangwani? Jangwani ni mahali ambapo hapawezekani kutokea maji. Na pastor alikuwa anasema hapa, mwanzo mpya huu utakupeleka mpaka Disemba na utamaliza kwa ushindi. Tutakwenda kuzungumza kwa habari ya imani. Nafahamu pastor alikuwa anazungumzia kwa karama za nguvu, karama za Roho Mtakatifu, na mojawapo ni imani. Lakini wakati najiuliza imani vipi? Nimeipa kichwa hili somo kwamba imani ya kung'ang'ania. Imani ya kung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Nina definitions chache ambazo nilivyokuwa natafakari hili neno nilipata maana tofauti tofauti. Kwa tutakwenda kuangalia imani ni nini. Na nimesema nina maana tofauti tofauti ambazo Mungu amenipa kwa habari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni nguvu isiyozuilika katika ulimwengu wa roho. Ni nguvu ambayo haiwezi kuzuilika. Kile ambacho hakikumzuia Yesu kufufuka katika wafu hakiwezi kuizuia imani kutimiza makusudi yake. Imani ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Mathayo 17 mstari wa 20. Biblia inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu. Wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu. Bwana asifiwe. Nimesema imani ni nguvu isiyozuilika katika ulimwengu wa roho. Na Yesu hapa alikuwa anawaambia wanafunzi wake, kuna mtu alikuwa amemleta mtoto wake aliyekuwa na kifafa, akawa amemleta kwa wanafunzi wake wakashindwa kumponya. Yesu akawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kumbe imani inaweza kupungua. Na akawaambia, mkiwa na imani kiasi kidogo cha punje ya haradali. Punje ya haradali ni punje ndogo sana, ndogo sana, lakini ina product, yani kitu kinachotokea kwenye hiyo punje ni mti mkubwa sana. Anawaambia mkiwa na imani kiasi kidogo sana cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka, utaondoka. Utaambia magonjwa ondoka, yataondoka. Utaiambia hali yoyote ondoka, itaondoka. Manake hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na imani inachofanya ni kubadili neno kuwa nguvu, na ile nguvu ndio inayoleta matokeo katika maisha ya muamini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo imani ni nguvu isiyozuilika katika ulimwengu wa roho. Chochote ambacho hakikumzuia Yesu kufufuka hakiwezi kuizuia imani kutimiza makusudi katika maisha yako. Bwana asifiwe. Maana yangu ya pili nikasema imani ni master key. Tunafahamu master key. Master key inafungua makufuli au makomeo au vitasa ambavyo havikuwezekana. Nikasema imani ni master key. Manake yote yawezekana kwake aaminie. Ukiamini yote yanawezekana. Haijalishi unapitia hali gani. Haijalishi ripoti ya madaktari inasemaje. Haijalishi soko la ajira ni gumu kiasi gani. Nataka nikwambie yote yawezekana ukiamini. Ukisoma katika Marko 9:23, Yesu akamwambia ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Na kuna andiko moja Yesu alisema katika Mathayo 19:26, akawaambia hilo kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu linawezekana. Inawezekana hicho unachopitia kwa wanadamu hakiwezekani. Inawezekana ugonjwa ulionao au ugonjwa ambao ndugu yako anao, ukiuangalia kwa haraka haraka kwa wanadamu haiwezekani. Ukiangalia kansa jinsi ilivyo na inavyoua watu, unapata hofu, unasema hiki kitu hakiwezekani. Lakini nataka uinue imani yako leo kwa Yesu. Kwake yote yanawezekana. Haijalishi unapitia nini. Unajua tunaishi chini sana ya matarajio ya Mungu. Mungu anachotutarajia, anatutarajia juu sana. Sisi tunaishi chini sana ya matarajio yake. Ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, utauambia mlima huu ondoka, utaondoka. Tunaishi chini sana ya matarajio ya Mungu. Chini sana ya matarajio ya Mungu. Nataka nikupe ushuhuda kidogo. Mimi unayeniona hapa ni mtu ambaye nimetokea chini sana. Mama yangu alikuwa anauza mkaa. Tulikuwa tunaenda shuleni tunatembea ya miguu. Mungu akatusaidia, nikasoma, nikasoma, nikasoma mpaka chuo kikuu. Na wakati niko mwaka wangu wa mwisho, nikaandaa CV yangu nikaiweka kwenye recruitment agents. Hizi agents za kuajiri. Rada, sijui Aerolink, Kazi Services, nikaweka tu kule. Nilikuwa sijamaliza chuo. CV yangu imekaa kule. Moyoni mwangu, sisi mama yetu alitufundisha kumwamini Mungu. Katika kitu alichotufundisha ni kumwamini Mungu. Moyoni mwangu nilikuwa na imani kabisa lazima nitapata kazi. Na niliitwa kazi hata sija apply. Watu walitafuta CV yangu kwenye recruitment agents. Nikapigiwa simu. Nimemaliza chuo mwezi wa 7, mwezi wa 8 nikapigiwa simu. Nikaenda for an interview. Mtoto wa mtu aliyekuwa chini kabisa. Nikaenda kwenye interview. Mungu akanipa ile kazi kwa ushindi mkubwa. Bwana asifiwe. Na nilipopata hiyo kazi, nikafanya ile kazi kwa uaminifu mkubwa. Kwa uaminifu mkubwa, kwa juhudi kubwa. Tukafanya mwaka mmoja kama na miezi mitatu. Ile kampuni ikafilisika. Tukawa retrenched, tukarudi nyumbani. Tumerudi nyumbani, nakumbuka siku ile natembea narudi nyumbani, nina mawazo itakuwaje. Baada ya mwezi mmoja bosi wangu akanipigia simu, Ezekiel, unataka kazi? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia basi kuna sehemu unaweza ukapata kazi. Ikatokea kazi ya benki. Sikuomba. Ujue imani inachofanya. Sikuomba. Mungu wangu anafahamu. Sikuomba. Nikapigiwa simu. Kuna interview. Uje kwenye interview. Nikamwomba bosi wangu ruhusa. Nikaenda kwenye interview. Nimetokea Telecom Company. Telecom Company watu wako very casual. Nimevaa cadet na shati basi. Nimefika pale nikakuta watu wana suti, wana tai, yani wamependeza. Kile kitu kikaanza kunipa hofu. Moyoni mwangu nikasikia sauti, wewe una Yesu. Wewe ni tofauti na hao. Wewe una kibali. Uko tofauti. Na sina experience ya benki. Hata kusoma huko nyuma sijasoma mambo ya benki. Nikikwambia hapa utashangaa. Sina experience ya benki, sina. Wakafanya interview, mimi nilikuwa wa mwisho. Mungu alivyo waajabu akamuinua interviewer, akamtoa kwenye chumba chake akawa anaenda washroom. Yule mzungu akapita akaenda washroom. Alivyorudi akanifuata pale kwenye kiti, akaniambia wewe ndio Ezekiel? Akamwambia let's go my friend. Kwa the time tunatembea kutoka pale tunapiga story mpaka kwenye chumba cha interview, mimi tayari niko calm, nimesha relax, niko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikafanya interview, nikapata benki. Bankers wengine hawakupata. Nataka nikwambie ni Mungu, si mimi. Elimu yangu ilikuwa haitoshi, wala experience yangu ilikuwa haitoshi. Experience yangu ilikuwa haiko banking kabisa, wala sijasoma benki. Nikafanya interview nikapata. Nikafanya kazi kwa juhudi. Mwaka wa pili nikainuliwa, nikatoka kwenye customer service nikawa supervisor. Nikakaa miaka mitatu nikatoka kwenye supervisor nikawa branch administration manager. Sijaizungumza hapa. Nataka nikuambie imani ni master key. Imani inafungua vitu ambavyo haviwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni master key. That's your master key. Nataka nikupe ushuhuda mwingine. Na mimi ni founder wa na huduma inaitwa The Upper Room TZ. Najua wengine mnaifahamu. Kuna mtu aliona posti, alikuwa anaumwa sana, yuko Dodoma, akaona mafundisho YouTube, na tulikuwa tunaongea kwa habari ya uweza wa Mungu. Akaona mafundisho YouTube wakati yuko hospitali amelazwa, akawa anasikiliza. Baadaye akatoka akapelekwa ICU. Nakwambia kitu ambacho nimepigiwa simu na mtu ambaye ameponywa na Yesu, akawa yuko ICU. Mimi naumwa hapa nilipo, niko ICU, sina matumaini, naomba uniombee. Akasema uniombee hata nikifa nife salama. Nikamwambia Yesu anaweza kukuponya. Nataka uinue imani yako kwa Yesu. Hutakufa bali utaishi. Nikainua, nikaongea, nikamjenga imani yake. Nikamuombea kwenye simu. Maana yake Yesu hazuiwi na umbali. Yesu hazuiwi na simu. Yesu hazuiwi sijui na kitu gani. Hamna barriers. Nikamuombea. Nikamwambia amini imekuwa. Akasema amina. Tukazima simu nikalala. Kesho yake mchana napigiwa tena simu ile ile. Akaniambia mtumishi wa Mungu saa 9. Akaniambia mtumishi wa Mungu nimetoka ICU saa 9. Nimeomba naye jana. Imani inaweza kufanya yasiyowezekana. Natamani vijana waondoe hii notion ya kusema ajira sasa hivi Yaani ni ngumu. Weka imani yako kwa Yesu. Ondoa huko. Imani ni master key. Mimi ilikonipitisha, ninakwambia kitu ninachokifahamu, nakwambia kitu ninachokiamini. Bwana asifiwe. Maana yangu ya tatu inasema katika Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni uhakika wa mambo unayoyatarajia. Yaani jambo hujalipata lakini una uhakika. Bwana asifiwe. Ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Manake hicho kitu hujakipata bado, lakini una uhakika unacho. Huo uzima hujaupata bado, lakini una uhakika unao. Hiyo ndoa hujaipata bado, lakini una uhakika Mungu atakupa ndoa njema. Hiyo kazi hujaipata bado, lakini unaamini Mungu atakupa. Hata kama mazingira ni magumu kiasi gani, hata kama mazingira yanakataa. Unajua kuna wakati mazingira yanakataa, unasema hapa haiwezekani kwa akili za mwanadamu, lakini nataka nikwambie kwa Mungu yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Kama Mungu yeye ndio aliyeumba mbingu na nchi, hakuna kwake lisilowezekana. Hakuna gumu lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Warumi 14 mstari wa 17 mpaka wa 20, Biblia inasema kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Huyu ni Ibrahim ambaye Mungu alimwahidi kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi. Lakini katika hiyo ahadi alikuwa ameshafikisha miaka 100 na alikuwa hana mtoto. Kikawaida ni ngumu, na Sara alikuwa na miaka 90. Kikawaida ni ngumu watu hawa kupata mtoto. Lakini Mungu alimpa ahadi ya kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi. Akasema naye katika hiyo hali yake ya kufa, aliiangalia hiyo hali yake ya kufa, lakini alitiwa nguvu kwa imani. Akamwamini kwamba Mungu aweza kufanya mambo yote. Alitarajia yale asiyoweza kutarajiwa. Yaani kitu ambacho kikawaida huwezi ukakitarajia. Wewe una miaka 100, leo Mungu anakuambia utakuwa baba wa mataifa mengi. Ni ngumu kuamini. Lakini alitarajia yasiyoweza kutarajiwa. Akaangalia hali ya mke wake Sara, ambaye tumbo lake lilikuwa tayari limekwisha kufa, lakini alitiwa nguvu kwa imani. Bwana asifiwe. Na Mungu akampa mtoto, tunafahamu. Na alimwahidi kwamba uzao wake utakuwa kama mchanga wa baharini. Lakini huyo mtu aliyekuwa anaahidiwa alikuwa kikawaida hali ilikuwa inakataa. Mazingira yalikuwa yanakataa. Umri ulikuwa unakataa. Lakini imani iliweza kumvusha. Imani iliweza kubomoa vigingi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo imani ni uhakika. Unakuwa na uhakika. Hata kama marafiki zako wanakukatisha tamaa, unakuwa na uhakika. Nimesema tunaishi chini sana ya matarajio ya Mungu. Tunaishi chini sana ya matarajio ya Mungu. Tumeamini hii ni mega church.
Si ndio? Hii ni mega church. Lazima tushikilie hapo. Lazima tung'ang'anie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Mungu yote yanawezekana. Amen. Sasa imani ya kung'ang'ania, nimesema imani ya kung'ang'ania ni nini? Imani ya kung'ang'ania ni imani ambayo haiachilii mpaka matokeo sahihi yamepatikana. Mimi kuna mahali wakati natafakari nikasema imani korofi. Imani ambayo haiachilii mpaka matokeo sahihi yamepatikana. Imani ambayo haikatishi tamaa na mazingira. Bwana asifiwe. Imani ambayo haiachilii mpaka matokeo sahihi yamepatikana. Tunafahamu kulikuwa na mfano mmoja, utasoma kwa wakati wako, katika Luka 18 kuanzia mstari wa 2 pale mpaka wa 8. Yesu alikuwa anazungumzia habari za kadhi dhalimu. Kadhi ni hakimu, hakimu dhalimu. Kulikuwa na mwanamke mjane ambaye alikuwa anadai haki yake. Alikuwa kila mara anamwendea yule kadhi, anamwambia ampatie haki. Bwana asifiwe. Hakuchoka, kila mara anamwendea, anamwambia ampatie haki yake na adui wangu. Huyo kadhi mara zote alikuwa anakataa, lakini yule mwanamke aliendelea kwenda, aliendelea kwenda akiamini kwamba haki yake itapatikana. Na ukiendelea kusoma, yule kadhi akasema, kwa kuwa mwanamke huyu ananiudhi, kwa kuwa mwanamke huyu ananisumbua, nitampa haki yake ili asinijie daima, ili asiendelee kunisumbua. Kwa sababu gani? Alikuwa ameng'ang'ana kuitafuta haki yake. Hakuchoka. Pamoja na kwamba yule kadhi alikuwa hataki kumsaidia, alikuwa anamfukuza, alikuwa anaona anamsumbua, lakini alikuwa yule mwanamke ameng'ang'ania, ameshikilia. Ukisoma mwishoni, Yesu anasema, je, akija mwana wa Adamu ataikuta imani? Imani ambayo haiachilii, imani ambayo inashikilia bila kujali mazingira unayopitia, imani ambayo haikati tamaa. Anasema, je, akija mwana wa Adamu nitaikuta imani? Hata kama umeomba na hujaponywa, je, bado utaendelea kuamini? Hata kama umeomba na hujapata kazi, je, utaendelea bado kuamini? Akija mwana wa Adamu ataikuta imani? Bwana Yesu asifiwe. Au mazingira yatakutoa kwenye kuamini? Je, akija mwana wa Adamu ataikuta imani? Kuna aina ya imani ambayo Yesu yani lazima tu majibu utayapata. Angalia mfano wa yule mwenye kupoza. Biblia inasema Yesu alikuwa amezungukwa na umati mkubwa wa watu akiwahudumia. Walikuja watu wanne wamebeba mtu mwenye kupooza. Wakatafuta njia ya kupita wasiweze, kwa sababu Yesu alikuwa amezungukwa na watu wengi. Walikuwa na imani ya kung'ang'ania. Imagine, wakaenda wakapanda mpaka juu ya dari, wakatoboa dari, wakamshusha yule mtu pale. Na Yesu anamwambia imani yako imekuponya. Mwingine angesema, what if nikimshusha kwenye dari asipone? What if nikitoboa dari ya watu huyu mtu asipone? Lakini waliendelea kuamini bila kujali mazingira. Inawezekana walitafuta njia za kupita. Inawezekana walizuiwa ikashindikana, lakini hawakukatishwa tamaa na mazingira. Hawakukatishwa tamaa na ile hali iliyokuwepo pale. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na imani ya kung'ang'ania, imani ambayo haiachilii mpaka matokeo sahihi yamepatikana, imani ambayo haiyumbishwi, imani ambayo huwezi ukaogopa chochote. Unakuwa ni mtu wa msimamo, unaamini kwamba Yesu anaweza kufanya mambo yote. Yote. Nikisema yote namaanisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini tunahitaji imani ya kung'ang'ania? Kwa nini? Kwa sababu mara zote tunapoishi hapa duniani Kutakuwepo na nyakati ambapo tutatakiwa kuvuka bahari ya Shamu ili kufikia nchi ya ahadi. Mara zote tutakutana na vikwazo kwenye maisha. Mara zote tutakutana na kukatishwa tamaa kwenye maisha. Kuna wakati tutahitaji kupita kwenye moto. Kuna wakati tutahitaji kupita kwenye dhoruba. Tusipokuwa na imani ya kung'ang'ania tutapotea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji imani ya kung'ang'ania kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi kuna hali nyingi ambazo zinaweza kututoa kwa Yesu. Kuna hali nyingi ambazo zinaweza kutukatisha tamaa. Unahitaji uking'ang'anizi wa kiroho ili kufikia hatima yako ya utukufu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnanielewa watumishi wa Bwana? Amen. Yes. So tabia za imani ya kung'ang'ania ina tabia gani? Ni imani ya kung'ang'ania haikati tamaa, haikatishi tamaa kabisa ili kufikia matokeo inayoyataka. Iwe jua iwe mvua, hakunaga kufeli. Bwana asifiwe. Haikatishwi tamaa na hali, haikatishwi tamaa na ripoti ya madaktari inasemaje, haikatishwi tamaa na hali ya ajira ikoje, haikatishwi tamaa na uchumi wa nchi ukoje. Wewe unayo mamlaka, wewe una simba ndani yako, na Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Katika Waebrania 2:11 inasema yeye atakasaye na wao wanaotakaswa ni mmoja. Maana yake kama sisi na Yesu ni mmoja, anayetakasa ni Yesu na tunaotakaswa ni sisi. Nasema yeye atakasaye na wao wanaotakaswa ni mmoja. Kama sisi ni mmoja, maana yake sisi ni ndugu zake Yesu. Kama ni ndugu zake Yesu na Yesu ni simba wa kabila la Yuda, wewe ni nani? Wewe una simba ndani yako. Wewe si mtu wa kawaida. Usijichukulie poa. Bwana sifiwe. Kama yeye atakasaye nao wanaotakaswa ni mmoja, maana yake sisi ni ndugu wake Yesu, na Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Na ukisoma vizuri habari ya simba unajua yeye ndio giant, yeye ndio mbabe wa mwituni. Usikatishwe tamaa na chochote. Kwa hiyo imani ya kung'ang'ania haikati tamaa kabisa. Yaani haikati tamaa mpaka inafikia makusudi sahihi. Tabia ya pili, inakufanya uwe jasiri na mtulivu. Imani ya kung'ang'ania inakufanya uwe jasiri na mtulivu. Katikati ya dhoruba una amani. Katikati ya magumu una amani. Kuna watu huwezi ukajua hata kama anapitia shida, lakini katikati ya shida ana amani. Inakufanya unakuwa jasiri na mtulivu. Unaamini kabisa Yesu atakutoa hapo. Unaamini kabisa kwamba Yesu atakuvusha hapo. Unakuwa jasiri na mtulivu. Umepita tu kwenye changamoto kidogo, unataka kila mtu ajue. Unataka kila mtu, yani ni mtu wa kulalamika. Usiwe hivyo. Weka imani yako kwa Yesu. Imani ya kung'ang'ania inakufanya unakuwa jasiri na mtulivu. Bwana asifiwe. Katikati ya dhoruba una amani. Unajua Yesu atakuvusha. Unajua asubuhi yako inakuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na tabia ya tatu, imani ya kung'ang'ania inakufanya unakuwa na msimamo. Kitu ambacho hukitaki ukiangalia. Kitu ambacho ukipingi jua kwamba kina haki ya kukaa. Kama chochote ukipingi ujue kina haki ya kukaa. Na kitu ambacho ushindani nacho huwezi kukishinda. Ili uweze kukishinda lazima upambane nacho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inakufanya unakuwa na msimamo, ukiamini kabisa Mungu aweza kufanya mambo yote kuliko yale tuyawazayo.
wala yale tuyaonayo, tuyaombayo. Ana uwezo kufanya mambo yote. Na tabia ya nne, imani ya kung'ang'ania haiendi kwa kutazama kwa macho wala mazingira yalivyo, bali hufanya juu au nje ya vinavyoonekana. Yenyewe haiendi kwa kuangalia kwa macho au kwa kuangalia mazingira yanasemaje. Inafanya juu au nje ya vile vitu tunavyoviona. Katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7 inasema, maana twaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Vitu unavyoviona vinaweza vikakukatisha tamaa. Vitu unavyoviona unaweza ukaona haviwezekani, lakini imani ya kung'ang'ania haiendi kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vitu gani vinaweza vikasababisha au vikatibua imani ya kung'ang'ania ndani ya mwamini, vikasababisha imani ya kung'ang'ania ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni neno la Mungu. Na hili neno la Mungu nimegawa hili eneo katika maeneo matatu. Eneo la kwanza inasema ni kulisikia neno la Mungu. Ni kulisikia neno la Mungu. Kisoma katika Warumi 10:17, Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unapolisikia neno la Kristo, imani inaanza kuumbika ndani yako. Imani inaanza kujengeka ndani yako. Unaposikia mambo Yesu aliyoyafanya, unaposikia kuhusu vipofu walioponywa, unaposikia kuhusu kugawanyika kwa bahari ya Shamu, unaposikia kuhusu Lazaro kufufuka, imani inaumbika ndani yako. Unapolisikia neno la Mungu, imani inajengeka ndani yako. Ndio maana Biblia inasema imani chanzo yake ni kusikia. Maana yake chanzo cha imani unapoanza kulisikia neno la Mungu, lakini si tu kulisikia na kulitenda. Bwana asifiwe. Na sehemu ya pili kwenye neno la Mungu ni kuliamini neno la Mungu. Unajua, unaweza ukalisikia neno la Mungu lakini usiliamini. Unaweza ukalisikia neno la Mungu usiamini kwamba linaweza likakuponya, lakini kulisikia na kuliamini neno la Mungu. Ukisoma katika Waebrania 4 mstari wa 2, Paulo anasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Yaani lile lile neno ambalo wamelisikia halikuwafaa wale wengine, lakini liliwafaa wakina Paulo. Lile lile neno ambalo tulilisikia wakati wewe unaokoka. Inawezekana ulisikia Injili katika watu 10, wewe ukaokoka. Huenda alikuwafaa wale, likakufaa wewe, na wewe kwa sababu uliliamini ukaokoka. Kuna watu wanasikia habari ya uponyaji lakini hawaponywi kwa sababu hawajaliamini lile neno. Na kuna mwingine anasikia habari ya uponyaji anaponywa kwa sababu ameliamini lile neno. Nina uhakika na huyu Yesu na ninafahamu kabisa kuna watu wameshahubiriwa, wameshakuwa katika hivi kanisani wakalisikia neno la Mungu wakaponywa bila hata kuombewa, kwa kulisikia neno la Kristo. Kuna kulisikia lakini kuna kuliamini. Unaweza ukalisikia neno la Kristo usiliamini. Ili neno la Kristo linaweza kukuponya. Ili neno la Kristo linaweza kukuinua. Ili neno la Kristo linaweza kukubadilisha. Inawezekana kijana unahangaika labda na tabia ya uzinzi, unahangaika labda na kuacha pombe. Neno la Kristo linaweza kukubadilisha. Anasema analituma neno lake kutuponya. Kwa hiyo unaweza ukalisikia neno la Kristo usiliamini. Ukiliamini neno la Kristo linaweza kukuponya. Sehemu ya tatu katika neno la Kristo ni kulikiri neno la Kristo. Ni kulikiri neno la Kristo.
Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 4:13 akasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Kuna vitu havitokei kwenye maisha yako kwa sababu hujakiri. Unapoliamini neno la Kristo, unahitaji kulikiri. Tamka uzima mahali ambapo hapana uzima. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Zaburi 12a mstari wa 4a anasema, walisema kwa ndimi zetu tutashinda. Kwa ndimi zetu tutashinda. Maana yake walikiri kwa ndimi zao tutashinda. Unapotamka, nimesema pale mwanzoni, imani inachofanya ni kulitia nguvu lile neno. Unapokiri na kuliamini, mambo yanatokea, mambo yanafanyika. Kama ni uzima unaumbika ndani yako. Kama ni kiri ushindi mahali ambapo unaona hamna ushindi. Kiri kuvuka mahali ambapo unaona huwezi kuvuka. Amini, wewe amini tu. Yesu anawaambia dada zake Lazaro, wanamwambia, Bwana, ungelikuwepo hapa ndugu yetu asingekufa. Na Lazaro alikuwa ameshakaa kaburini siku 4. Bwana asifiwe. Yesu anawaambia, akawaambia, mkiamini mtauona wokovu wa Bwana. Ukiamini utauona wokovu wa Bwana. Ukiamini utaona yasiyowezekana yanawezekana. Bwana asifiwe. Hiyo ni sehemu ya kwanza, neno la Mungu. Sehemu ya pili ni shuhuda. Shuhuda zinaweza kuinua imani ndani yako. Bwana asifiwe. Shuhuda zinaweza kuinua imani ndani yako. Kilichomshindia Daudi kwa Goliath ni neno la ushuhuda. Anasema, Mungu aliyenishindia kwenye simba na dubu, yule Mungu aliyenishindia kwa simba na dubu anaweza kunishindia kwa Mfilisti huyu. Lile ni neno la ushuhuda. Ana ushuhuda na huyu Mungu aliyemuokoa na simba na dubu. Bwana asifiwe. Shuhuda zinainua mambo ambayo Mungu aliyokutendea. Unaweza ukasimama kwenye hayo ukasema, kama Mungu aliweza kuniokoa, anaweza kuniponya. Kama Mungu aliweza kumwokoa ndugu wangu, anaweza kumwokoa na huyu. Shuhuda zinakujenga. Wakati mwingine unaweza usikumbuke shuhuda wa kwako. Kumbuka basi yule kilema aliyeponya kule kwenye mkutano. Kumbuka jinsi Mungu alivyomfanyia Pastor David. Kumbuka jinsi Mungu alivyomfanyia Sangito. Shuhuda zinainua. Bwana asifiwe. Daudi anasema katika Zaburi ya 119, 111, anasema shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele. Biblia katika Ufunuo inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda unaweza ukakukusaidia kushinda. Usiziachie shuhuda zako. Vitu ambavyo Mungu amevifanya maishani mwako usiviache vipite, vinajenga imani ndani yako. Bwana asifiwe. Wakati unapopita kwenye magumu, kumbuka yale mambo Mungu aliyokutendea. Kumbuka fadhili zake. Biblia inasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake. Kumbuka fadhili zake basi. Kumbuka Mungu alivyokuponya. Kumbuka Mungu anavyookoa. Tunaishi chini sana ya matarajio yake. Bwana asifiwe. Shuhuda zinaweza zikatibua imani ndani yako. Na jambo langu la mwisho nalotaka kuzungumza, kinachoweza kutibua imani ndani yako ni roho wa maombi. Bwana asifiwe. Maombi. Kuna mahali mitume wanamwambia Bwana, wanamwambia Bwana, wanamuomba tuongezee imani. Wanamuomba Mungu awaongezee imani. Na kwenye Yakobo inasema mtu asiye na hekima na aombe kwa Bwana, atoae kwa ukarimu naye atampa. Kuna vitu ambavyo inawezekana unapitia vikashusha imani yako. Unaweza ukamwomba Mungu akuongezee imani. Unaweza kumwomba Mungu akuongezee imani. Na unapokuwa na roho wa maombi, unapokuwa ni mtu wa maombi, maombi yanafanya Mahusiano yako na Mungu yanaimarika. Mahusiano yako na Mungu yakiimarika, imani yako na Mungu inajengeka. Bwana asifiwe. Yeye asiye dhaifu wa imani, Ibrahim aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani inachofanya ni kufanya yasiyowezekana yakawezekana. Yale mambo ambayo hayawezekani kwa wanadamu. Nimetoa ushuhuda wangu hapa. Najua kuna wengine walikuwa hawajui kama mimi ni branch manager, branch administration manager. Sijaisema hapa. Nimesema kwa sababu ya kujenga mwili wa Kristo. Sijasema kwa sababu, ndio maana sijaisema. I've never done that. Ndio pastor? Yeah. Sijawahi. Lakini natamani uinue imani yako, wewe ambaye ni kijana, wewe ambaye unaona kabisa mazingira hayawezekani. Natamani uinue imani yako. Uinue imani yako kwa Yesu. Ondoa imani yako kwa watu. Watu wanaweza wakakudisappoint. Watu wanaweza wakakushusha. Watu wanaweza wakaiondoa ile imani, ukajikuta amekukatisha tamaa. Kuna kitu ambacho Mungu huenda ameweka ndani yako. The time una share na watu, tayari kile kitu kinaondoka. Watu wanaweza wakaondoa imani yako kwa Yesu. Katika ulimwengu huu ambao sasa hivi kumekuwa na mambo mengi, kumekuwa na usanii mwingi, Jesus should be our role model. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatakiwa awe ndio role model. Sasa hivi kuna mambo mengi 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 mengi. Kuna siku pastor hapa aliongea mpaka akataja jina la mtumishi, alikasirika. Mtu anakwambia lete kucha, lete nywele, lete nini, kitu ambacho hatujawahi ona. Weka imani yako kwa Yesu. Yesu anaweza kukuponya. Yesu anaweza kukuokoa. Yesu anaweza kukubadilisha. Hiyo ndoa ambayo unaona inasumbua, Yesu anaweza. Weka imani yako kwa Yesu, usiweke imani yako kwa watu. Binadamu ana maneno, lakini Mungu analo neno. Liamini neno la Mungu, na neno lake ni amini na kweli. Likija haliwezi kumrudia bure, litatimiza. Mpaka nikanajiuliza, kwa nini Mungu unaleta tena imani? Kuna vitu ambavyo huenda tulikuwa tunaona haviwezekani. Mungu anataka tutoboe mahali. Tunapofika Disemba tuwe watu wengine katika mwanzo mpya. Lazima tuinue imani zetu kwa Yesu. Ninapomalizia, natamani usimame kwa miguu yako. Na sosi naombeni karibuni mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inua imani yako kwa Yesu. Ondoa imani yako kwa watu. Ondoa imani yako kwa watu. Kinachofanya mambo yawezekane ni imani. Bwana asifiwe. Kinachofanya mambo yawezekane ni imani. Inawezekana unapita mahali ambapo sijui, kwa akili zako huwezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.